Cristiano Ronaldo anazeeka na utamu wake, hazeeki akiwa mchungu, anazeeka akiwa mtamu. Katika matokeo ya jana ambayo Al Nassr ameshinda bao 2-0 dhidi ya Al Taawoun, ni matokeo ambayo moja kwa moja Ronaldo amehusika katika asilimia 90, kwa sababu hata bao ambalo limefungwa la kwanza la Ironman, assist ametoa Cristiano Ronaldo. Ilikuwa ni assist yake ya 257 toka aanze maisha yake ya mpira wa miguu. Sasa imagine katika assist tu anazo assist za kutosha, zile pasi za magoli, bado magoli pia anayo ya kutosha. Ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja, mchezo wa Nassr. Muda mwingi walikuwa na miliki mchezo. Brozovic, Ironman, namzungumza Talisca alikuja kuingia baadaye, Sadio Mane, huyo Cristiano Ronaldo muda wote walikuwa wanawapelekea pressure Al Taawoun. Kitu ambacho kilikuwa kizuri kwa upande wa Taawoun, walikuwa wanaweza kuyameza mashambulizi na ule ustahimilivu wa panda na kushuka ambao Al Nassr walikuwa wanaofanya. Lakini kwa bahati mbaya naweza kuwa nikaisema kwa upande wa Nassr hawakuwa na ufanisi mzuri katika lango la Al Taawoun. Walipata nafasi nyingi ambazo wanasema hili linaweza likawa goli, hili ni goli. Huyo Sadio Mane mara mbili anakutana na golikipa. Kuna wakati hata Ronaldo alikuwa anapata hasira kwamba alipaswa tu apige pasi, vipasi ambayo Ronaldo alikuwa anaweza kupeleka mpira golini bila kuwa na golikipa, kwa sababu muda wote ambao Ronaldo alikuwa anajaribu kukimbizana na walinzi alikuwa anatafuta namna ya kukaa sehemu salama. Ni hivyo hivyo hata kwa upande wa Ronaldo, ni hivyo hivyo kwa upande wa Ironman ambaye amefunga, amekutana na golikipa mara nyingi lakini ameshindwa kupeleka mpira wavuni. Yaani ni kama wanafika kwenye goli, kwenye boksi, lakini wanakosa ule utulivu wa kupeleka mpira wavuni. Ndio kitu ambacho kitokea kwa upande wa Nassr, lakini yote kwa yote wameshinda, yote kwa yote wamevuka katika hiyo nafasi. Unaona ni kana kwamba Nassr wamejipanga kupata hilo kombe la Super Cup kwa upande wa Saudi Arabia. Ni timu ambayo bila kuchukua kombe msimu huu ambao unaenda kuanza itaendelea kuwa changamoto kwa upande wa Ronaldo, kwa sababu msimu uliopita mabingwa wa Saudi Arabia hawakuwa Al Nassr. Mabingwa wa yale makombe mengine ya ndani ukiondoa ile ya Super Cup hawakuwa, kuna ile la Asia pia hawakuwa Al Nassr. Ronaldo ameumbwa kupata makombe. Ronaldo amejitengeneza kwamba ni mtu wa kuvunja rekodi. Ameshawahi kusema kwamba yeye hapambani kuvunja rekodi, ila rekodi zinamfuata yeye mwenyewe.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.